Viz TV, Think and Dare.
Na mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Viz TV? Karibu sana. Mimi ni mneni na mhamasishaji wako Mwalimu Victor Ramadhani Kalinga. Kama kawaida, kinachotukutanisha hapa ni kitu kimoja tu, nacho ni soga za kibilionea. Sasa leo katika soga zetu za kibilionea tunakwenda kukutana na hayati mzee Sam Walton. Yeye ndiye anayekwenda kunogesha soga zetu za kibilionea ili nasi tuweze kuthubutu zaidi tufikie huo bilionea ambao tumeulenga. Kabla sijaendelea, ninakuomba kitu kimoja tu. Gusa hapo palipoandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa punde tu tunapokuwa tumezipakia video zetu. Baada ya ombi hilo, naomba niendelee. Mzee Sam Walton, yeye kwa majina kamili anaitwa Samuel Moore Walton. Kwa kifupi huwa wanapenda kumuita Sam Walton. Alizaliwa rasmi Machi 29 mwaka 1918 huko Kingfisher ndani ya Oklahoma, lakini alikuja kufariki mwaka 1992 Aprili 5 akiwa na utajiri wa dolari za Kimarekani bilioni 8. Lakini alipataje pataje huo utajiri? Ilikuwaje kutoka hapo alipozaliwa mpaka hapo ambapo alikomea? Ngoja nikujuze. Bwana Sam Walton au Mzee Sam Walton, yeye alithubutu kipindi akiwa na miaka 26, 27, lakini namna ambavyo alianza, hapo ndipo ambapo panawastaajabisha wengi. Yeye alikuwa na mtaji wa dolari 5,000, lakini hicho ambacho alikuwa amelenga kukithubutu kilikuwa kinahitaji dolari 25,000. Alichokifanya Bwana Sam Walton, alikwenda kuomba au alikwenda kukopa kiasi cha dolari 20,000 kwa baba yake na Helen. Baba yake na Helen ni nani? Ni baba mkwe wake, kwa sababu Helen alikuwa tayari ameshamuoa kwa wakati huo. Kwa alikwenda kukopa kiasi cha dolari 20,000 kwa baba mkwe wake. Baada ya hapo Sam Walton alithubutu akaanzisha duka la Walmart. Alianzisha nje ya mji kidogo, kwa sababu aliamini hata watu waliopo vijijini nao wana uhitaji pia. Lakini kuna watu walishirikiana nao, mwisho wa siku hawakuelewana. Kwa hiyo biashara ilibidi ife na yeye achukue kilicho chake, mwisho wa siku arejee kwenye maisha yake ya kawaida. Hali hiyo ilimpelekea ayumbe kidogo, kwa sababu ilibidi ajiunge na jeshi, na kisha huko jeshini ikampelekea akashiriki vita ya pili ya dunia. Lakini kote huko katika kupuyanga bado kusudi lake lilikuwa linamdai. Alibaki akajitathmini, akajitafakari kwamba ni nini ambacho anakiweza. Akagundua kwamba kufungua duka kama alivyofanya awali ndio uthubutu ambao ameandikiwa katika huu ulimwengu. Ikabidi ajichange change tena, akaanzisha Walmart akiwa na miaka 44. Sijui tunaelewana. Alianzisha tena Walmart akiwa na miaka 44. Ni miaka ambayo watu wengi huwa wanaona hakuna kinachowezekana. Ni miaka ambayo watu wengi huwa wanaona tayari tumeshachelewa. Lakini mzee Sam Walton alianzisha na kisha biashara ikakubali. Ndio huyo ambaye tunamuongelea siku ya leo. Kitu ambacho unapaswa kukijua kutokana na uthubutu wake ni kwamba familia ya Walton ambayo inajumuisha mwanamama Alice Walton, kisha kuna Robert Walton au maarufu kama Rob Walton, na kisha kuna James Walton ama Jim Walton. Hii ndio familia ambayo ni ya kitajiri zaidi duniani ambayo sio ya kifalme kutokea Amerika. Lakini pia baada ya kutoka katika hiyo familia kuna familia nyingine tunaweza tukajijuza hapo. Kuna familia kama vile Dumas family, kuna Koch Brothers, kuna familia kama vile Mars family, lakini kuna familia za kifalme kama vile Al Saud family na Rothschild family. Zipo nyingi, lakini hizo ni za wachache ambao waliamua kuthubutu na kisha kuleta mapinduzi kwenye industry ya biashara, kwenye industry ya ubilionea. Kitu ambacho unapaswa kukijua, huwezi kujua fedha zako zipo kwa nani. Hivyo acha kuwaogopa watu kuwaambia nia yako ni nini. Acha kuwaogopa watu kuwaambia kwamba unataka nini. Lakini kitu kingine cha muhimu, kabla hujaomba kitu kutoka kwa mtu yoyote, inabidi uwe na kitu ambacho kinaweza kikamshawishi mtu kukupa kitu. Lakini kitu kingine, usiogope pale unapoanguka, jikusanye kisha urejee kwenye ligi ili uweze kufikia kusudi lako kama ambavyo Mwenyezi Mungu anakuwa amekupangia. Mimi naomba nikushukuru sana na tukutane tena wasaa mwingine. Asante sana.
Asante kwa kutazama. Ninakuomba usubscribe, ulike, ucomment na ikiwezekana share na marafiki.